Niko na Vincent Barnabas. Wengi ambao tumeangalia mpira miaka ya 2010 na ngapi hapa kurudi nyuma, tutakuwa tunamfahamu kwa uwezo wake akicheza nafasi ya winga na nafasi nyingine zote za ushambuliaji, lakini hivi sasa yuko na timu ya vijana ya Kagera Sugar. Mwalimu, kwanza hongera kwa ushindi ambao umepata unawezesha kwenda katika hatua inayofuata, hatua ya mtoano.
Sawa, kwanza ni shukuru, niseme namshukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo ya leo ya kuweza kutuvusha kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Nadhani hata ukiangalia kwa namna kundi lilivyokuwepo lilikuwa kundi gumu. Kwa hiyo tunapita hapa, nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli.
Okay. Kwa namna ambavyo timu yako inacheza, watu wengi sana walikuwa wanafurahia kwa kile kinachoendelea uwanjani, kwa maana ya kwamba zile vocha za jerojero zinagawiwa sana. Nini siri ya mafanikio ya timu kuwa na mpira wa aina ile?
Okay, yani mafanikio tu, tumekaa muda mrefu kambini, tumetrain kwa ukiweka kambini vijana na ukaamini kwenye kesho yao wanakupa kitu.
Timu gani ukiangalia michuano hii unahisi kabisa itatupatia shida kwenye safari yetu mbeleni?
Azam bosi, usipepese macho. Azam wana timu bora sana. Nadhani umeona hata mechi yetu kwa namna timu zilivyocheza, unaona kabisa Azam wana wachezaji wenye quality wadogo, wanafanya kila kitu kwenye mpira. Yes.
Okay. Kwa kipi zaidi hasa ambacho unahisi Azam wanazizidi timu nyingine ambazo mnaingia nazo katika hatua ya mtoano?
Nadhani namna tu wenyewe uwekezaji waliofanya kwenye timu zao za vijana, unaona kabisa kwa miaka baadaye itawalipa zaidi. Na hata mpaka sasa kuna wachezaji wengi wa ligi kuu wanacheza wampita kwenye academy za Azam hapa, ni kitu kizuri hicho.
Okay. Kitu gani ambacho unajivunia kwa vijana wako hasa kwenye uzalishaji kwenda kuilisha timu kubwa ya Kagera Sugar? Kwa sababu ni moja kati ya vitu ambavyo klabu zetu zimekuwa zikishindwa sana mchakato huo wa kuwatoa kwenye timu ya vijana mpaka kuingia kwenye timu kubwa.
Nadhani kikubwa tu hapa ninabaki kwa uongozi, na wakizidi kuwaamini hawa vijana, nadhani hizi timu zitasimama kwa ajili ya kesho. Na sio timu tu, hata national team tutakuwa na timu nzuri kupitia hawa vijana.
Upande mwingine wa shilingi wa maisha yako, umecheza Dar es Salaam Young Africans, umecheza Mtibwa Sugar, unaifahamu vyema ligi. Kwa namna ambavyo timu zinaendelea kujipanga kwa hivi sasa, na hasa ukiwa mchezaji wa zamani wa Yanga, unahisi kuna tofauti gani kati ya timu hii ambayo ipo hivi sasa na ile ambayo wewe uliitumikia kwa wakati huo, lakini vile vile katika jicho la kiufundi ukiwa kama kocha?
Okay, tuseme mpira unaenda unabadilika, ujue kufuatana na nyakati zinazokwenda kwa ligi inavyokwenda inakwenda vizuri. Nadhani kubwa tu ni kama watu wataendelea kuwaamini hawa vijana, kuna kesho nzuri Tanzania. Mimi naamini hivyo.
Na unahisi wanaweza wakaingia wako tayari, yani kwa maana ya kwamba wameiva kuwa katika hizi timu kubwa?
Yes, wako tayari. Why not? Mbona Mzize ameingia? Alikuwa anacheza msimu jana hapa mashindano. Hapa hapa Chamazi. Sasa hizi ukiona ana ofa Yanga na anafanya kikubwa, ina maana kikubwa tu ni imani, watu wawe na imani na subira, ujue. Unaweza kumwamini asifanye kile ambacho ulikuwa unakitegemea wewe, kwa hiyo usinamishe kichwa chini na kumkatia tamaa. Mpe muda, muhamasishe. Hicho ndo kikubwa.
Na nafikiri si vibaya tunapoizungumzia timu yako ya zamani na hivi sasa wametambulisha kocha mpya. Inakuwa vipi kwa nyinyi makocha, hasa unapotoka katika timu ambayo pengine haujawahi kushinda kombe licha ya profile kubwa unayokuwa nayo na unaenda katika timu nyingine, unahisi kunaweza kuwa kuna pressure yoyote kama kwa hichi ambacho kinatokea kwa kocha mpya wa Yanga?
Hicho lazima kiwepo kwa sababu kwa Yanga ilichokifanya season hii iliyoisha na kocha mpya anakuja, kwa hiyo naye ana mzigo ujue. Lazima ajipange, apambane. Nadhani Mwenyezi Mungu atamsimamia.
Neno moja kwa wana Kagera Sugar sasa ambao wengine wanaishi hapa Dar es Salaam na wengine wako Bukoba huko na kanda ya Ziwa, mkiwa kama wawakilishi wao kule katika michuano hii.
Kikubwa tu tunaambiwa isapoti timu, ni timu ya vijana, ni timu yao, kwa wawe na imani nao, kuna kitu watafanya msimu huu.
Okay, shukrani.
Shukrani.